Bwana, tunafahamu kwamba hiyo kesho Yanga wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza kabisa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa hiyo kesho bwana, taarifa ambayo tuko nayo toka ndani ya klabu ya Yanga bwana, kuna baadhi ya wachezaji ambao hiyo kesho watakosekana ama wanaweza kukosekana ama kuna asilimia kubwa sana ya wachezaji hao kuweza kukosekana kwenye mchezo huo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sasa taarifa iliyopo bwana ni kwamba baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao kesho wanaweza kukosekana ni wachezaji wanne ambao ni majeruhi na huenda kesho mechi hiyo ya Jumanne wakakosekana. Khalid Aucho ni moja kati ya wachezaji ambao kesho kuna asilimia kubwa sana ya kuweza kukosekana kwa sababu hata kwenye mazoezi ya Yanga ambayo yanaendelea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Khalid Aucho hayupo, na tuliona pia msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba moja kati ya wachezaji ambao ni majeruhi ni Khalid Aucho. Kwa hiyo uwezekano wa Jonas Gerard Mkude au Babu Kaju kuanza kwenye mchezo wa kesho kuweza kuziba nafasi ya Khalid Aucho ni mkubwa sana. Kwa hiyo kesho huenda tukashuhudia pale eneo la katikati Khalid Aucho akikosekana, lakini tukashuhudia Babu Kaju Sure Boy au Jonas Gerard Mkude, lakini asilimia kubwa sana tunatoa kwa Babu Kaju Sure Boy ambaye tumeona mara kadhaa Khalid Aucho anapokuwa anakosekana yeye huwa anacheza kwa ajili ya Khalid Aucho, na tumeona kiwango bora kabisa ambacho amekuwa kikionyesha wakati Gamondi akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hii ni mechi ya kwanza kwa kocha Sead Ramovic, kwa hiyo huenda tukashuhudia mabadiliko, yeye huenda akamtumia Jonas Gerard Mkude, lakini uwezekano mkubwa wa Sure Boy kuanza hiyo kesho kwenye mchezo wa hiyo kesho ni mkubwa sana. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Chadrack Boka. Chadrack Boka bana, moja kati ya wachezaji ambao ni majeruhi pia, hiyo kesho kuna uwezekano wa kuweza kukosekana dhidi ya Al Hilal, na moja kati ya replacement yake kwa upande wake ni mchezaji Nickson Kibabage. Haina shaka kabisa hiyo kwamba kama anakosekana hiyo kesho, basi Nickson Kibabage atakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao watacheza hiyo kesho. Lakini taarifa nzuri ni kurejea kwa Yao Kouassi Jeshi ambaye alikuwa majeruhi wa muda. Kwa hiyo kurejea kwake pia kesho tunaweza kushuhudia mbavu ya kushoto na kulia akacheza yeye pamoja na Nickson Kibabage. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko tunaweza tukaona pia Dickson Job akacheza upande wa kulia ama kushoto akashuka, afu mwingine akapanda kule, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao wanaweza kumudu nafasi ya beki wa pembeni. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ambaye hiyo kesho anaweza akakosekana ni Clement Mzize. Bana Clement Mzize, taarifa zilizopo ni kwamba aliumia kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao hiyo kesho anaweza akakosekana. Kwa hiyo kukosekana kwa Clement Mzize maana yake kesho kunatoa room kwa kocha Sead Ramovic pengine kumtumia Prince Dube, lakini pembeni akacheza Pacome Zouzoua, lakini pia Max Nzengeli. Ipo hiyo. Kwa hiyo kukosekana kwa Clement Mzize kunaweza kutoa room kwa kocha Sead Ramovic kuweza kutumia wachezaji hao kwenye eneo la mbele pale. Prince Dube akacheza namba 9, lakini 10 na 10, 7 na 11 akacheza mchezaji Pacome Zouzoua, lakini pia akacheza Max Nzengeli na 10 akacheza Stephane Aziz Ki. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakosekana kwenye mchezo wa hiyo kesho ni Azizi Andabwile. Tunafahamu ni moja kati ya wachezaji ambao ni ingizo jipya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kukosekana kwa Azizi Andabwile hakuna madhara sana, lakini pengine huenda pia kwa kumepunguza kama atakayecheza nafasi ya Azizi Andabwile akiumia, kwa hiyo kuja kuingia mtu mwingine tena wakati nafasi hiyo Azizi Andabwile anaimudu inaweza kuwa ni changamoto. Lakini kuumia kwa Azizi Andabwile sio kwamba kunatoa nafasi kubwa sana ya Yanga kuweza kuwaza kwamba ni nani pengine atacheza nafasi ya Azizi Andabwile, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambayo ni majeruhi. Kwa hiyo wachezaji wanne wa Yanga ni majeruhi na huenda wakakosekana kwenye mchezo wa hiyo kesho ambao ni Clement Mzize, lakini pia Khalid Aucho, Azizi Andambwile, pamoja na beki Chadrack Boka. Na tayari klabu ya Yanga inaendelea na mazoezi yake kwenye mchezo huu, kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kwanza, mchezo wa kundi A ambako utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya mchezo ambao ni muhimu sana kwa Yanga. Tunafahamu michezo ya kwanza kwenye haya mashindano ukipoteza manake unapoteza uelekeo kabisa kuelekea kwenye michezo mingine. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kwa Yanga kuweza kushinda ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri. Tunafahamu mchezo huo kesho unakwenda kwa jina la Dube Day. Kutoa nafasi kwa Dube kuweza pengine kufunga kutokana na majanga ambayo ameendelea kumkumba, kutokuzifumania nyavu. Kwa hiyo mchezo huu umepewa kampeni ya Dube Day ili kuweza kufungua kamba za Dube ambazo amefungwa, ili kuweza kuanza kufanya vizuri sasa kuanzia kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Yanga wanaingia kwenye mchezo huo, lakini tukitazama kwenye rekodi zao za michezo mitano ya mwisho, wana Yanga wamepoteza michezo miwili, wameshinda michezo mitatu. Yanga walipoteza dhidi ya Azam, wakapoteza dhidi ya Tabora United, lakini wakashinda dhidi ya Singida Black Stars goli 1-0, wakashinda dhidi ya Coastal Union goli 1-0, wakashinda dhidi ya JKT Tanzania goli 2-0. Takwimu sio mbaya sana, lakini haya ni mashindano ya kimataifa, anakwenda kukutana na vidume ambao tunafahamu pia Al Hilal ya Sudan ni moja kati ya vilabu ambavyo vishawahi kuiondoa Yanga kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni kisasi, na ndio maana kampeni ya Yanga inakwenda kwa jina la Dube Day. Lakini baada ya Yanga kupangwa na Al Hilal ama kuelekea kwenye huu mchezo wa Al Hilal, wao wanasema wameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo wakiwa na maana wameingia kwenye mfumo na wanataka kulipa kisasi. Kwa hiyo iko hivyo kuelekea kwenye mchezo wa kesho, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani. Lakini kubwa zaidi kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga, Khalid Aucho, Clement Mzize, Aziz Andabwile na Chadrack Boka. Unaweza ku comment kupitia kwenye comment section hapo chini. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kunatoa pengo gani kwa Sead Ramovic kupata ugumu wa kuweka wachezaji wengine, na unadhani pengine kuna madhara yoyote kukosekana kwa wao wachezaji? Unaweza tukashare pia kupitia kwenye comment section hapo chini ukiniambia kukosekana kwa wachezaji kutaleta madhara gani, au unadhani kukosekana kwa wachezaji wakina nani ambao unatamani pengine Sead Ramovic awapange ili pengine uwe na haueni uwe shabiki wa Yanga kwamba Yanga anaweza akapata matokeo. Lakini hata wewe mdau wa soka unaweza ukaniambia kupitia kwenye comment section hapo chini kwamba kukosekana kwa wachezaji kuna madhara gani kwa Yanga kuelekea kwenye mchezo huo muhimu kabisa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.